Mlisema mna shida nini ya maji. Nikaenda Dodoma, nikaenda kumpigia magoti naibu waziri na waziri wake, wameamua kumtuma mama aje atupe majibu kuhusu swala letu la maji hapa. Luvumbu oye! Naibu waziri, hapa tuna shida ya maji kubwa kweli kweli. Tuna shule hapa sekondari, changamoto ni maji. Ukienda hadi Lugao kule Usililo hapa watu tumewahimiza sana wajenge vyoo vya kisasa, lakini maji imekuwa ni msiba. Kwa hiyo mimi ninaamini kwamba ujio wako umekuja ni ujio wa neema, ndio maana umesema tuende kwenye tenki kwanza ukague ndio uje hapa. Lakini kwa kata hii ya Luvumbu tuna zaidi ya milioni 800 ambazo tumetengewa za budget. Tuna milioni 300 kutoka kule kwa ajili ya Idende Unenamwa. Tuna milioni 85 inatakiwa za hapa. Fedha zimekuwa bado kwenye karatasi hazijatoka kuja kuanza kufanya kazi. Sasa nikuombe Mheshimiwa Naibu Waziri, tunatamani tumtue mama ndoo kichwani. Mama zetu wanahangaika sana, wanaenda mbali kufuata maji, tunategemea sana tusaidie kutatua hili jambo. Huu mradi ambao tumepita pale umebaki kuwa ni picha tu, hausaidii wananchi wetu. Tuna tenki zuri liko pale juu, lakini mradi hausaidii kabisa wananchi wetu. Tunahitaji kuongeza chanzo kingine cha maji ili maji yaweze kuwa mengi kwa wananchi wetu. Tunakuomba sana Mheshimiwa Naibu Waziri uweze kutusaidia na kutupatia fedha. Luvumbu oye! Mimi sina mambo mengi, lakini swala la maji tunaenda kutatua.
Mama Samia amesema anataka ibaki kuwa historia wakina mama kuteseka na ndoo kichwani kwa umbali mrefu. Mama Samia amesema tunamtua ndoo kichwani mwanamke. Watoto waliokuwa wakipoteza muda kutafuta maji, sasa hivi Mama Samia amewaangalia kwa jicho la huruma, anaendelea kutoa fedha, lengo maji yafike ya kutosha karibu na makazi yetu, ili watoto waweze kushiriki vizuri masomo yao. Wakina mama tuendelee kutunza ndoa zetu. Masuala ya kuamka usiku usiku yanakwenda kwisha. Masuala ya kutoka nyumbani asubuhi kurudi usiku yanakwenda kwisha. Mama Samia oye! Tumemsikia Mheshimiwa mbunge, hii kata zaidi ya milioni 800 zimeidhinishwa na Mama Samia Suluhu Hassan zije kutatua changamoto za maji. Padogo hapo milioni 800 tunazijua ndugu zangu, ni maburungutu, si ndio? Lakini mwanamama huyu mheshimiwa wetu, mama mwenzetu anayependa wanawake wenzake, amesema hii fedha iende hapa. Lengo ni kuona miradi yenye changamoto inapatiwa ufumbuzi. Nilitamani kuanza kuliona tenki ambalo linapokea maji wafu linawaleteni nyie, si ndio? Nimeliona. Kwanza nimeliona kidogo lina kasoro, linatoa maji yetu yanamwagika pale chini. Nimeshamwagiza meneja wa mkoa atasimamia ndani ya wiki 2 lile tenki, hatutaki kuona maji yanapotea. Hiyo ndiyo kazi yake ya kwanza, na huo ndio ujumbe wangu wa kwanza wa kufika hapa Usililo, si ndio jamani? Maana wanasema mgeni njoo mwenyeji apone, si ndio? Nyinyi mko hapa lakini hamuoni kwamba tenki linapoteza maji. Lakini kwa sababu tumeliona, tumeshaagizana, nina uhakika dasi nitaomba ushirikiane na ofisi yangu. Nitapenda kupata taarifa baada ya wiki 2. Sitapenda kusikia imeshindikana, maji yale yaendelee kupotea pale. Lakini ndugu zangu wana Usililo, hilo ni dogo. Kubwa ni hii changamoto ya maji machache yaliyopo katika chanzo chetu kwa sasa, hasa nyakati hizi za kiangazi. Nimeambiwa hapa pana sekondari, si ndio jamani? Yote hayo ni matunda ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Tunahitaji kuona wale watoto wasome vizuri. Maji ni uhai, maji yapatikane ya kutosha pale shuleni. Lakini Wakati wao wanapata maji ya kutosha, na sisi wazazi huku tuendelee kupata maji ya kutosha, si ndio jamani? Tayari Mama Samia ameruhusu fedha milioni 85 zitakuja muda sio mrefu, mwezi huu wa 10 hiyo fedha itakuja. Lengo la hii fedha tuongeze maeneo ya kuchotea maji. Maana yake nini? Tunaongeza huduma karibu na makazi. Kama Kilula kiko hapa, ina maana ile nyumba ya kule chini si anatembea umbali mrefu, tutaenda kujenga kichotea maji hapo katikati. Kwa hiyo yule mtu badala ya kuja hapa, maana yake ataishia nusu safari, atachota maji padogo hapo. Mama Samia oye! Lakini baada ya kuongeza hivyo vichotea maji, chanzo cha maji kinakuja kujengwa kipya, kimeshafanyiwa usanifu, wamemaliza, wameomba barua, wameleta barua ya maombi, wizara tumeshajibu. Sasa inabaki kazi kwa hawa ambao mnaishi nao hapa Makete na wale ambao wako mkoani. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kwenda kuhakikisha hii fedha milioni 85 mwezi wa 10 mnakwenda kuipata. Mama Samia oye! Lakini haya yote ninayaeleza nikiwa nina matumaini makubwa. Tuna kiongozi wetu wa wizara Jumaa Hamidu Aweso ndiye waziri wetu. Nani asiyemjua Aweso? Mnamfahamu? Machachari yake hamuyafahamu? Ile ni moto mwingine. Kwa hiyo tutegemee kwa ushirikiano, namna ambavyo mheshimiwa waziri wetu anatupatia sisi wasaidizi wake, tutakwenda kufanya kazi hii kwa mashirikiano makubwa kabisa. Ninawahakikishia wana Usililo, kero ya maji tunakwenda kuimaliza.